Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Jukwaa la KTN na siku ya leo tukiangazia swala la vijana na uongozi. Naam, hebu tuangazie taarifa moja kabla ya kuendelea kwa kina zaidi, ni kufahamishe mdahalo unatokana na nini. Na vijana huko kaunti ya Kilifi wamezindua rasmi bunge lao litakalowasaidia kutengeneza miswada kutoka mashinani kuleta maendeleo kwa jamii. Rais wa kwanza wa bunge hilo ni msichana wa miaka 24 kwa jina Jacinta Mbeyu, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kabarak anayesomea taaluma ya sheria. Sherehe za kuwaapisha rasmi naibu wake Dennis Kazungu pamoja na mawaziri 10 zilifanyika jana katika uwanja wa Cleopatra mjini Malindi, zikiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi na kushuhudiwa na hakimu mkuu wa mahakama Malindi Julie Oseko. Mbeyu atahudumu kwa muda wa miaka 3. Wabunge 35 wanawakilisha kila wadi kaunti hiyo pia waliapishwa katika bunge la Kilifi.
Solemnly affirm that I will truly and diligently serve the entire membership of Kilifi Youth Assembly.
In the office of the Deputy President,
In the office of the Deputy President.
that I will diligently.
Today's event is an eye-opener that should be adopted by youths in all the 47 counties. You saw the Mombasa chapter was here, the Lamu chapter was represented by the officials, the Tana River chapter is about to be launched maybe in the course of the next 1 month. So we believe that as leaders and as leadership, it is important to create other avenues for youths to lead.
Kama umechaguliwa leo kama mbunge, ni kumaanisha kwamba wewe ni kijana lakini you are an adult, si ndio? Wewe si mtoto mdogo. Hakuna kinachokuzuia wewe pia utafute kura za vijana wenzako ili ukuje pale kwa county assembly yetu ya Kilifi.
I would really like to congratulate the youth of Kilifi for selecting and electing a woman to lead you. It's a clear indication that you really have confidence in women leadership. And that is something which is amazing, that is something which is great, and we can't take it for granted. The best I can say is that we give her as much support that we can give her.
Yale majukumu ambayo tumepewa leo, with your support kama stakeholders, the CSOs within Kilifi County, government bodies, state organs within, with their unity na bunge langu la vijana ambalo ninaliamini sana, najua kuna mahali tutafika.
Bila shaka mtazamaji, Jacinta Mbeyu ambaye sasa ni rais wa bunge la vijana kaunti hiyo ya Kilifi. Pale kwenye utangulizi nimesema kwamba ni msichana wa miaka 24. Tunaye hapa ndani ya studio vile vile tukimsubiri Daktari Julie Oseko ambaye ni hakimu mkuu ambaye alishuhudia uapisho kwenye ofisi hiyo siku ya jana na siku ya juzi katika kaunti ya Kilifi kule, ili kuliasisi na kuliweka hai bunge hili la vijana kaunti ya Kilifi. Karibu sana Jacinta kwenye hii ni sehemu inaitwa kama swala nyeti, na hapa ni jukwaa la KTN.
Naam.
Hebu tueleze mengi zaidi kuhusiana na bunge la vijana kaunti ya Kilifi, ilianza namna gani?
Okay, kama mlivyotambulishwa kwa majina, naitwa Jacinta Mbeyu Sanga nikiwa rais wa vijana katika bunge la vijana Kilifi County.
Mwanafunzi pia.
Yani pia mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kabarak,
Naam.
nikiwa mwaka wangu wa mwisho. Naam, so wakati tukianza bunge letu la vijana tuliomba hiyo idea kutoka kwa Mombasa Youth Assembly.
Naam.
Kwa hivyo tukakuja tukaketi chini kama vijana kadhaa, wakati tulikuwa tunajaribu kujadiliana kuhusiana na vile vijana tumeona kwa muda sasa wameachwa nyuma. Kwa hivyo tukaona kitu muhimu ya kufanya ni ku create a platform ambayo pia itawezesha hawa vijana
Naam.
masuala yao pia yaweze kutatulika. Na hapo ndipo ambapo tuliamua kusimama, tukapatana na the Kenya Youth Assembly Foundation ambao walituguide katika trainings, lakini kabla hapo ilitubidi kama vijana ambao tulikuwa na ari ya kutengeneza hiyo platform kujikimu wenyewe na kutembea katika ward zilizoko ndani ya Kilifi County ambao ni ward 35. Kusema tu ilifikia mahali ambapo tulikuwa tunatembea na pikipiki, maanake ilibidi tusi endee viongozi. Tuliangalia kama ni kama njia mojawapo ambao tulikuwa tunajaribu kuangaliana ni nani ambaye ataweza kusimama na sisi wakati wowote.
Naam.
Kwa hivyo hatukuenda kwa viongozi, kwa mtu kumwomba support, Lakini tulitafuta wenyewe. Wengine tuliangalia mpaka kwa wazazi. Mwambie mzazi, nisaidie, kuna concept fulani ambayo naona ni nzuri, nitaweza kusaidia vijana. Kwa hivyo through that ile area ambayo tulikuwa nayo ilitufanya mpaka tukatembea kwenye hizo wards na tukapata representatives pamoja na committee wao. Alafu baada ya hapo sasa through the trainings ambazo tulipewa na the Kenya Youth Assembly Foundation ndo tukaweza sasa kukuja kwa pamoja kama Kilifi County na kuwezesha kuform the Kilifi Youth Assembly.
Na kwa hivyo mwanzo, manake kila jambo nadhani kwamba linaanza na idea, wazo.
No.
Lilikuwa wazo la nani? Na kisha kuna swali ambalo nilikuwa nikuulize hapo baadaye kuhusiana na ufadhili. Kwa hivyo unachosema ni kwamba hakuna ufadhili wa mwanasiasa yoyote katika jambo hili.
Hapana. Hakuna ufadhili wowote ambao uko mwanasiasa kwenye Kilifi Youth Assembly.
Naam.
So hili wazo kama nilivyosema awali tulitoa katika Mombasa Youth Assembly. Nakumbuka wakati huo nikiwa intern katika Mombasa Law Courts.
Shikilia tu hapo kidogo, shikilia tu hapo Jacinta, manake nadhani kwamba kuna mengi zaidi ambayo tunazidi kuiangalia ama tunahitaji kuiangalia. Na mtazamaji, tunakuhusisha kwenye mtandao wa Twitter pale tunakuuliza, je, unadhani vijana wanahusishwa kikamilifu kwenye uongozi? Je, unadhani vijana wanahusishwa kikamilifu kwenye suala hili la uongozi? @NicholasWambua_ @KTNNewsKE, hashtag ikiwa ni jukwaa la KTN. Niruhusu nisome jumbe mbili tatu hapa kuhusiana na swala hili kabla ya kumpata Jacinta kwa kina zaidi. Vile vile aweze kusema vijana wanavyosema kuhusiana na swala hili. Anasema Peres Shitimu anasema kwa sababu vijana wengi husahulishwa na viongozi wakishapata nafasi katika uongozi. Si hapo sielewi anasema nini huyu binti. Aha. Sa Sox anasema kwamba uongozi upi, wanahusishwa vipi? Who is the Minister of Youth and Sports? Ni kijana ama mzee? Waambizane hapo, we want to feel involved. Hebu nisome ujumbe mmoja hapa kisha nirudi kwake Jacinta. Aha. Joe Public anasema youths are to blame. They can own the government if they don't get confused by fake leaders. They have the numbers. Jacinta, huwa anasema kwamba wasichanganywe na viongozi. Hebu tuendelee. Ulikuwa unasema kwamba hakuna kiongozi ambaye umehusishwa katika mipango ile, ni harakati zenu kama vijana kwa kuungwa mkono na wazazi.
Naam. Kama nilivyotangulia awali, tulikusanyika kama vijana na hatukuenda kwa mwanasiasa wote ama kiongozi yoyote ili tu manage kuform hii Kilifi Youth Assembly.
Naam. Naam.
Ni kwa sababu ya kuwa tumekuwa tukiangalia mwanzoni, kumekuwa na platforms ambazo youth wanakuja wanasema wanajaribu kutengeneza, lakini baada ya muda unapata wengine wao labda wananunulika kwa urahisi, wengine wao wanatoka nje, ule msukumo unaishia katikati.
Aha. Naam.
Kwa hivyo tukaona njia mwafaka ambayo itatuwezesha ili kugauge ni kina nani ambao tunaweza kutembea nao kwenye hii safari na kuhakikisha yale malengo ambayo tuko nayo tunayafikia. Kwa hivyo tukaona tusitembelee ofisi yoyote wakati tunaanza.
Aha. Naam.
Hatukutembelea ofisi yoyote, tukaanza kuingia mashinani wenyewe kwa wenyewe. Nakumbuka mpaka kuna wakati niliomba mzazi wangu pesa, akanambia mbona siku hizi umekuwa so ungrateful? Juzi nimekupatia 2,000, leo umerudi.
Anaona ni kwamba utosheki.
Yeah. So nikamwambia kuna kitu ambayo inanisukuma na hii kitu hii ni ya vijana.
Aha. Naam.
Leo nimekuomba, lakini nakuomba usichoke kama mzazi. Maanake tunaona tukienda kule nje, mtu anaweza, ni kweli watu wako na mtu ni kweli anaweza kukufadhili, lakini wengi wao ni wale ambao atakufadhili, lakini kesho yake atataka pia kutumia hapa na pale.
Naam. Naam.
Sasa kwa kujaribu ili ya kukwepa hiyo, tukaona ni afadhali tutafute njia mbadala, na hiyo ndo tulifata.
Kukwepa. Naam. Aha. Na ikawaje kwamba wakafikia kwamba ni Jacinta ndiye atakuwa rais ama kulifanyika uchaguzi?
Ya, kuna uchaguzi ulifanyika ndani ya Kilifi County.
Aha.
Uchaguzi wenyewe ulifanyika mwezi wa 3 mwaka huu.
Naam.
Na vijana walikusanyika na wakafanya uchaguzi. Tulikuwa aspirants watatu ndani ya Kilifi County na nikabahatika kuchukua hiyo position.
Naam. Aha.
Naam.
Lakini imechukua muda mrefu sana kabla uapishwe. Hamna katiba.
Katiba ipo, lakini sasa unajua ni kitu ambacho pia sisi tulikuwa tunaenda na guidelines za Kenya Youth Assembly Foundation, na pia Kulingana na kuwa hatukuwa na donors wa kuwezesha kupeleka mambo kwa uharaka, tuliona pia tupatiane ile allowance kidogo ya watu kureflect pia, alafu baadaye tukija tukiapishwa, basi mchakato uanze.
Naam. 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 Sasa kwenye ile hafla, Jacinta, nimewasikiza baadhi ya viongozi wakizungumza na kusema kwamba muitumie hii nafasi vizuri kukwea kwenye uongozi wa taifa.
Naam.
Unasemaje kuhusiana na uongozi wa vijana humu nchini na vile vile hiyo changamoto ambayo imetolewa na wale viongozi pale?
Kulingana na okay, vijana kwa muda mrefu sana ni kama ambao walikuwa wameachwa nje. Na hii inaweza kuwa iko mara mbili.
Naam.
Inaweza kuwa hao wenyewe labda hawajihusishi ama viongozi wenyewe wako hawahusishi.
Naam.
Ndio maana tukaona endapo hii idea, hii concept yenye iko ya youth assemblies itaendelea kwa all the 47 na counties zenye ziko within Kenya, itakuwa vizuri na itapatia vijana ni kama a platform ambayo inapatia vijana ule uwezo ili matakwa yao pia yaweze kusikika, ambao si lazima kijana aende angalie viongozi wenye walioko, hata kama tunajua kuna ile percentage yenye iko ambayo imekuja after devolution.
Naam.
Lakini tukiangalia kwa mtazamo mkubwa ni kuwa vijana wengi wamekuwa wakilia, hawapati ile nafasi yenye imewekwa kwa vijana wenyewe wapate.
Naam. Naam.
So ile kitu ambayo ningependa kuambia vijana kule nje ni kwamba tusingoje, tusiketi tukingoja tuhusishwe, bali ni tujihusishe.
Naam.
Na endapo mtu ataona capabilities zako ni rahisi sana kwa wewe, endapo kama umekuwa enabled mahali, ni rahisi pia kuvuta vijana wenzako pale chini, na at least zile issues zenu pia zitakuwa articulated.
Naam.
Na nikiangalia kwa the Kilifi Youth Assembly, we have a policy cycle. Na kwenye hii policy cycle inaanza kwa youth barazas.
Naam.
Na wakati tukiangazia the policy cycle na kuelezea vijana wenzetu pale mashinani, tuliweza kuona kuwa through the youth barazas itakuwa rahisi sana kucollect zile issues ambazo zina affect direct yule kijana. Alafu baada ya pale tunaziangazia, tunaangalia kama ni issue ambayo inaweza kutatuliwa na sisi wenyewe tutaketia chini na tutatue. Endapo ni issue ambayo itataka usaidizi zaidi, ndo pale tuna liaise na various organs ambazo ziko within county level. Kama hii Kilifi Youth Assembly is at the county level, so itabidi tumeangazia pale kama county.
Aha.
Naam.
Aha, Jacinta, shikilia tu hapo. Mwelekezi wangu ananiambia tupunge unyunyu. Anaitwa Okedi. Mtazamaji, sijui kwa nini mipango kama haiko katika kaunti yangu ya Machakos, lakini bila shaka natumai kwamba vijana wanaangalia na wataweza kufanya maamuzi ambayo yanahitajika kuona kwamba vijana basi wanahusishwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tunauliza swali, je, unadhani vijana wanahusishwa vilivyo ama kikamilifu kwenye swala hili la uongozi? @NicholasWambua_KTNNewsKE, hashtag ikiwa ni jukwaa la KTN. Muda si mrefu nitakuwa narudi na mengi zaidi na huu mdahalo. Vile vile nikujuze kwamba tunamsubiri Daktari Julius Seko ambaye ni hakimu mkuu katika mahakama ya Malindi. Usiondoke.